Yawezekana kabisa umewahi cheza mchezo wa karata au kuona ukichezwa na wengine pasipo kufahamu siri mbalimbali zilizofichwa kupitia namba, picha au maumbo tofauti. Ingawa karata umekuwa mchezo maarufu sana sehemu mbalimbali duniani, lakini mwanzo wake unaaminika kuanzia karne ya 14, huku chambuzi nyingi zikitofautiana kuhusu asili yake kati ya taifa la Uchina, Arabuni na India. Katika utawala wa Ming Dynasty karibu na Tupan, ulithibitisha mabaki ya karata zilizokuwa na urefu wa sentimita 9.5 na upana wa sentimita 3.5 ambazo zilitumika katika miaka 1400 AD. Naitwa John Paulo. Kwa mengi zaidi kuhusu mchezo huu, tafadhali ungana nami hatua kwa hatua bila kusahau kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe pamoja na kitufe cha kengele. Mwanzoni mwa karne ya 14, mchezo huu ulitoka Mashariki ya Kati kuelekea Ulaya baada ya kuendelea kwa teknolojia ya uchapishaji na kuenea sana, hata mamlaka mbalimbali zikaanza kuweka vikwazo dhidi ya mchezo wa karata. Ufaransa na bara la Ulaya likaita karata ya kitabu cha picha ya shetani, The Devil Picture Book. Lakini makundi mbalimbali katika jamii yalikuwa tayari wamejihusisha na mchezo wa karata. Wafalme, wafanyabiashara, watu wa tabaka la kati na hata wafungwa. Lakini ukweli ni kwamba mchezo wa karata uliundwa kwa mfumo wa ajabu uliobeba siri kadhaa zilizofichwa katika maumbo, rangi, namba, herufi na sura za binadamu. Mchezo huu ukaanza kuwa biashara, kila mtu akawa anatengeneza kadi na kuuza. Ndipo mwaka wa 1765 kule England, Mfalme James wa kwanza wa Scotland alitaka kampuni zote zinazochapa karata zitozwe kodi, ambapo muhuri maalum uliwekwa katika karata ya jembe ili kuthibitisha kuwa zimeshalipiwa kodi. Alama hiyo iliwekwa katika kadi moja tu ya jembe ambayo huonekana ikiwa katika umbo kubwa lililotofautiana kabisa na kadi nyingine. Katika kipindi hicho, yeyote aliyekaidi sheria hii alikabiliwa na adhabu kali ya kuuawa kwa kunyongwa. Ndipo dini zikaanza kupinga mchezo huu na kuuita The Devil Picture Book. Waliamini kujihusisha na mchezo huu humweka mtu karibu na njia ya upotevuni. Ingawa sheria hii ilifutwa mwaka 1960, lakini bado karata hii ya jembe imeendelea kuchapwa katika muonekano tofauti na kadi nyingine. Karata ziliwakilisha matabaka manne katika jamii. Tabaka la kwanza lilifahamika kama clubs, ambayo kwa Kiswahili ilifahamika kama mavi ya mbuzi na iliwakilisha jamii ya wakulima. Hearts hufahamika kama moyo, ambayo iliwakilisha upendo na hisia ya ndani ya furaha kwa mwanadamu. Diamond huitwa kisu, pia iliwakilisha tabaka la juu. Ubunifu wake ulianza huko Ufaransa, ambapo muundo wake ulifananishwa na mawe yaliyochongwa mfano almasi yaliyokuwa yakiwekwa katika makanisa na makaburi ya watu mashuhuri. Jembe iliwakilisha jamii ya wapiganaji hodari wa vita. Maana nyingine ya maua yaliwakilisha majira ya mwaka ambayo hugawanyika katika vipindi vinne vinavyowakilisha hali fulani ya hewa inayohifadhiwa kwa takribani miezi mitatu, ambayo ni masika, majira ya joto, vuli na msimu wa baridi. Baadhi ya kadi za karata zimebeba picha halisi za wanaume waliogeuka juu na chini, ambao huwakilisha wafalme mashuhuri waliotawala nyakati tofauti. Wafalme hao ni Mfalme Daudi aliyechorwa katika karata K ya jembe. Daudi ni yule aliyemuua Goliath na kushinda vita nyingi, ambapo nukuu zake hupatikana katika kitabu cha Biblia. Karata K ya mavi ya mbuzi humwakilisha Mfalme Alexander the Great, mtawala wa Makedonia, kiongozi aliyekuwa na historia ya kutoshindwa katika vita.
Mfalme mwingine katika karata K ya moyo ni Mfalme Charles au baba wa mataifa ya Ulaya. Anakumbukwa sana kwa kuunganisha mataifa ya Ulaya ya Magharibi katika kipindi cha utawala wa dola ya Rumi. Karata K ya kisu ni Mfalme Julius Caesar aliyezaliwa miaka 10 BC, mfalme aliyeongoza majeshi ya Rumi. Kutokana na mali husika, karata zilitumiwa kutoa maelezo, kueneza propaganda, kutangaza na kutoa mwaliko. Ukihesabu kadi za karata unapata 52. Hii iliwakilisha majuma 52 ambayo kwa ujumla hujaza mwaka mmoja. Ingawa majina ya mchezo huu, rangi ya kadi na muundo wake huweza badilika kulingana na eneo husika na wachezaji, bado alama zake zilizowekwa kwa mfumo wa namba hubeba maana sawa zinapojumlishwa. Naitwa John Paulo, nikukaribishe tena katika familia hii kubwa kwa kusubscribe tu na kubonyeza alama ya kengele, ambapo kwa kufanya hivyo utakuwa ukipata makala zangu na taarifa mbalimbali. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa John Paulo Stories and Updates.